Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, leo nina taarifa njema kwa jina la Yesu. Leo tunaenda kuangalia kwamba shetani anamwogopa Mkristo mwenye macho haya aina saba. Ukiwa na macho ya hivi aina saba, basi shetani atakuogopa. Wanadamu wengi hapa duniani shetani hatuogopi, shetani anatuchezea, si kwa sababu ana mamlaka juu yetu, ila kuna vitu tumekuwa tukivifanya kupitia macho yetu hadi akapata nafasi ya kuanza kudhuru maisha yetu. Kwa hiyo Mkristo, ukiwa na macho ya hivi, ndugu yangu, shetani atageuka ukoma kwenye maisha yako. Ina maana ataogopa na kukukimbia kama ukoma. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 22 mpaka 23, nami nasoma kwa jina la Yesu. Anakuambia hivi kwamba taa ya mwili ni jicho, basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru, lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo? Lakini pia maandiko matakatifu yanasema kwamba kila pando lisilopandwa na Bwana ni lazima ling'olewe. Lakini ukiachana na hiyo, pia maandiko yanasema kwamba jicho likitaka kukukosesha, hakikisha unaliondoa. Ni bora uende mbinguni ukiwa na jicho moja kuliko kwenda jehanamu ya moto ukiwa na macho yako yote. Kwa hiyo sasa leo nataka nikujulishe kitu ambacho kitaweza kumfanya shetani akuogope kupitia macho yako. Kitu cha kwanza, macho yasiyoangalia mambo ya ubatili wa dunia. Mambo yasiyoangalia mambo ya ubatili wa dunia. Maandiko yanasema hivi kwamba hakikisha unazuia jicho lako lisiweze kuangalia mambo ya ubatili. Lakini pia maandiko yanasema kwamba ukiweza kuteka fikra zako, ina maana na macho yako utaweza kuya condition yasiweze kuona vitu vya ovyo. Mfano, una tamaa ya mwili kwa sababu ya kuona. Muda mwingine unaweza uhisi kuogopa kwa sababu ya kuona. Ukifuatilia vizuri kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, wale watu walioenda kupeleleza nchi ya Kanaani wakiwa na Kalebu waliweza kuona macho yakaweza kuleta picha ambayo ilitengeneza hofu na kushindwa kuiona nchi ya Kanaani wale wa kipindi hicho. Kwa hiyo kumbe maisha ya wanadamu tukiweza kumanage kumiliki macho yetu na kuyatawala, tutaweza kufanikiwa. Lakini yakiweza kututawala na kutuendesha, ndugu yangu, itakuwa ni hatari sana kwenye maisha yetu. Lakini kitu cha pili ni macho yasiyotamani mali za watu wengine. Maandiko yanasemaje? Kwamba ukiwa ni unatamani mali ya mtu mwingine, ina maana hiyo ni dhambi na ni kitu ambacho kitakutenga na Mungu. Kwa hiyo kumbe macho yasiyo na tamaa ndo macho yatakayokusaidia ili usije ukapata changamoto na dhambi kwenye maisha. Tatu ni macho yasiyotamani wanawake au wanaume au zinaa. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:18 hadi 20, Mungu anakuambia hivi kwamba mtu afanyaye dhambi ya zinaa hufanya kwa juu ya mwili wake. Lakini hayo yote huwa yanasababishwa na macho. Kwa hiyo macho tukiweza kuyatengeneza kutotamani, basi nakupa uhakika shetani atakuogopa kwa sababu njia zake zitakuwa zimefungwa. Lakini nne ni macho yasiyo na kiburi na dharau na majivuno. Ndio maana maandiko yanakuambiaje kwamba usiwe na macho ya dharau, usiwe na macho ya kiburi, kwa sababu siku zote kiburi hutangulia maanguko. Lakini tano ni macho yenye utii. Macho yenye utii, unyenyekevu kwa Mungu, shetani anaogopa. Ndio maana ukifuatilia vizuri kwenye maandiko matakatifu, Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea mpaka wa 6 hivi, kuna sehemu Yesu mwenyewe akamwambia shetani kwamba tumeambiwa tumtii na kumwabudu Mungu peke yake. Unaona utii, macho yenye utii ina maana yasiyoweza kuruhusu ubatili na mambo ya kidunia kutawala. Ina maana hayo macho shetani ataogopa.
Sababu anajua ndo anaangamia. Sita ni macho yanayosoma Biblia na maandiko matakatifu kila wakati au kila siku. Ukiwa ni mtu wa kupenda kusoma maandiko, kufuatilia maandiko, lakini pia kusoma Biblia, ndugu yangu, shetani ataogopa, kwa sababu Biblia huwa ni upanga au neno la Mungu huwa ni upanga linaloteketeza yote mabaya. Lakini saba ni macho yasiyoangalia picha, video na miziki ya kidunia au ni mambo machafu. Ukiona macho yako yanazuilika kuweza kutizama picha, video au miziki mibaya ya giza isiyomtukuza Mungu, basi shetani atakuwa ameshaharibiwa kwa sababu atakosa mlango. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zingatia haya saba, yajue vizuri, uweze kuyaepuka, mengine uyarekebishe, ili Mungu azidi kukulinda, kukuepusha na baya, lakini pia azidi kukupa neema na ushindi kwa jina la Yesu. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.